Hello, naitwa Augustino Mogosi, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Leo nataka niwaeleze matumizi ya application inaitwa Google Maps. Application hii karibuni watu wote watumiaji wa simu za Android tunazo kwenye simu zetu, lakini mara nyingi hatuitumii au kuna wengine hatujui au tunajua lakini hatuoni umuhimu wa kuitumia. Sasa leo nataka niwaeleze faida nyingi ambazo zinapatikana kwa kutumia hii application ya Google Maps. Sasa nitaifungua saizi application ya Google Maps, nitaifungua kama ambavyo unaiona, kama ambavyo unaiona hapo. Acha tuianzie tukiwa home kabisa, tuna explore. Ehe. Sasa ukiwa na application hii ya Google Map, angalia kuna kibutton pale cha home ambacho ndo mara nyingi huwa tunaanza nacho. Kikibonyeza hicho basi unaweza ukaanza kusearch location kwamba wewe unataka kwenda wapi. Kwa mfano hapo inaonekana kwamba kwa mfano mimi nataka kwenda kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma. Kiandika hivyo Chuo Kikuu cha Dodoma, hicho ita search pale na find best route, ina find best route ambayo mimi naweza kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa ukiangalia kwa hapo juu hapo, ukiangalia kwa hapo juu utaona upande wa kushoto utaona kumeandikwa 28 minutes, imechorwa kama gari. Hiyo inakuonyesha kwamba ili kufika Chuo Kikuu cha Dodoma kama una gari binafsi basi unaweza ukatumia dakika 28 na ni kilomita 16 tu. Kama ukibonyeza hapa sehemu kwa miguu ukasema kwamba mimi nataka kwenda Chuo Kikuu cha Dodoma kwa miguu, basi umbali ni kilomita 15 kwa njia za miguu, lakini utatumia masaa 3 na dakika 4 kufika kilipo Chuo Kikuu cha Dodoma. Unaona? Kwa hiyo hapo pia unaweza ukasema steps and more, ukaangalia namna ambavyo unaweza ukafika hapo. Unaambiwa head south, ukitembea mita 40 turn right, tembea mita 90 turn left, tembea mita 130 turn left, tembea mita 130 tena. Kwa hiyo hapa inakuonyesha hizo steps ambazo unaweza ukazipita ili uweze kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Sema tena show map. Kama unataka sasa kwenda hapo, umeona hiyo button iliyokuwa upande wa kushoto chini imeandikwa start. Hiyo ukiibonyeza itafunguka navigation ambayo yenyewe ndio itakuwa inakuongoza, na mara nyingi huwa inatoa sauti kukuonyesha kutokea hapo kulipo, inakuelekeza kama ni ku turn left, ku turn right, itakuwa inakwambia. Kama hapo unaona sasa kutokea hapo ulipo unaweza ukaenda kufika katika Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia njia zipi, inakuonyesha hizo route. Ukibonyeza hivi mishale viwili vilivyokuwa upande wa kulia chini hapa, hivyo vitakuonyesha njia mbadala ambazo unaweza ukazipita. Kwamba ukiona kuna moja hapo inakwambia 7 minutes slower, hii nyingine inakuonyesha similar. Kwa hiyo lakini zote hizo mwisho wa siku zinakufikisha katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa tukirudi tena home, ni kuonyesha vitu vingine ambavyo unaweza ukavipata kwa kutumia hii application yako ya Google Maps. Angalia kwa mfano hapo ukibonyeza palipoandikwa guess, maanake itakuonyesha kwa mfano unaendesha gari alafu unatafuta vilipo labda vituo vya mafuta, vilipo vituo vya mafuta kutokea hapo ulipo. Umeona kinakuonyesha hapa kuna kituo kinaitwa BP, kinafungua masaa 24. Kuna kituo kinaitwa Shabiby Petrol Station, saizi inaonekana kinakuwa kimefungwa. Kuna kituo kinaitwa Total, kuna Puma Filling Station, kuna Lake Oil. Kwa hiyo inakuonyesha, na kwa mfano kama unaona unataka kwenda kwenye hiyo BP, ukiklik hiyo direction hapo moja kwa moja itakupeleka hapo kilipo hicho kituo cha mafuta kwa urahisi kabisa. Unafika kutokea hapo ulipo. Kwa hiyo maana yake inakuonyesha kwamba kutoka kwenye location yako kwenda kilipo hiyo BP ni kama mwendo wa dakika 26 kwa mguu, lakini kama unaenda kwa gari maanake ni dakika 6 tu hapo inakuonyesha. Tukirudi back tena unaweza kuwa unatafuta nini hicho hicho kituo cha mafuta kwa mfano ambao vimefungua saizi, ambao viko visited, ambavyo haujawahi kuvivisit hata siku moja, itakuonyesha pale ambavyo vimefunguliwa kwa sasa, now open.
Inakuonyesha ambavyo saizi viko open. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wewe kujua vilipo vituo vya mafuta ni vipi. Unaona? Kuna mambo mengi hapo. Kwa mfano unataka kununua groceries mbalimbali za nyumbani kwako. Ukifungua hapo kwenye groceries itakuonyesha kutokea hapo ulipo maduka, groceries, supermarket nini ziko maeneo gani. Kutokea hapo ulipo itakuonyesha kuna Lilian Liquor Store, kuna supermarket NHC, kuna Kubae Shop na hizo zote pia unaweza ukazivisit. Ukaangalia ambazo saizi zinakuwa zimefunguliwa, ukibonyeza hapo now open itakuonyesha kwamba kuna Aroma Mini Mart saizi iko open, na ukitaka unaweza ukawapigia simu hapo au ukataka kufika Puma petrol station na nyingine kunaonekana kuna sehemu panauza groceries. Kwa hiyo hii Google Map inakuonyesha hayo mambo yote, kina groceries, ukitaka pharmacies, unaona hapo sijui coffee shops, hotels, umefika sehemu unatafuta hoteli, ukibonyeza hapo hotels, kutokea hapo uliposimama, kwa mfano ndo umetoka mkoani huko umefika Dodoma, hujui hoteli zipi, inakuonyesha hapo hadi bei, New Dodoma Hotel, hiyo Kisasa Hotel, na unaweza ukaangalia availability kwamba je, nafasi zipo au hazipo, na hata bei unaweza ukazitafuta hoteli kwa bei ambayo wewe unaona ni size yako. Kwa mfano unaona hiyo ni kubwa, unatafuta hoteli labda za shilingi 30,000, unapunguza bei hapa, unaonyesha hoteli za 30,000. Hii Google Map itakusaidia kutafuta hoteli za bei hiyo ambayo wewe unaiona. Bahati mbaya hamna hoteli ya 30,000. Labda ukitaka hoteli labda tuseme 80,000, elfu ngapi, 70,000, elfu ngapi. Hebu tuangalie hapo, taangalia kama kunayo. Naona hebu edit filters, ambayo inawezekana to be exact kwa bei inaweza ikawa ni shida. Okay. 80, kama hiyo mseti pale, tuangalie kama ambayo bado matokeo ya namna hiyo hayapo, lakini unaweza ukaangalia kwa bei ambazo zipo pale ukaselect. Kwa hiyo hiyo ni upande mmoja hapo. Unaona Google. Kwa hiyo tukirudi tena kwenye kuexplore sasa, tuangalie vitu vingine ambavyo tunaweza tukaseti kwa kutumia Google Maps. Ukienda upande wa kulia juu pale kwenye ile picha yako ile ya akaunti yako, ukibonyeza basi inakuwezesha kufanya setting mbalimbali. Kwa mfano unaweza uka turn on incognito mode. Unapo turn on incognito mode, manake unaikataza Google isi keep track ya taarifa zako, yani isiweke kwenye database yake taarifa zako. Kwa mfano umevisit sehemu fulani, umevisit sehemu fulani, ili isitunze hizo taarifa, basi una turn on incognito. Ukitaka kwa mfano mimi hapa mimi sija turn on incognito, kwa hiyo automatically inachukua taarifa zangu sehemu ambazo nimetembeleaga na nini. Ukitaka ujue hilo nenda sehemu palipoandikwa your data in maps. Ukibonyeza your data in maps pale utakuta kuna mambo mengi. Your data in maps ukipafungua hapo utakuta kuna mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo ni hata sehemu ambazo umezivisit. Hebu click hapo palipoandikwa home, palipoandikwa home work hapo pafungue. Ukipafungua sasa hapo ukipafungua hapo utaona kwanza kuna lists, utaona kuna labeled, kuna reservations kama uliwahi kufanya reservation somewhere, following itakuonyesha visited. Ukibonyeza hapo visited, maana yake itakuonyesha sehemu ambazo uliwahi kuzivisit, maps, umeona? Kwa hiyo ina keep track ya sehemu ambazo umetembelea mpaka tarehe ambayo umefanya nini, umetembelea. Sasa mimi nataka tupaongelee hapa labeled. Hapo kwenye labeled maana yake wewe unaweza ukaseti maeneo ambayo unayatembelea mara kwa mara. Kwa mfano, ngoja ni delete kwanza hii, ni remove hii home, ni remove hii work, na remove na hii biashara, na remove label kabisa, hiyo inaita biashara. Sasa nataka kuseti home address kwangu mimi ni wapi? Una click hapo, ukisha click unaweza ukasema choose on the map, choose on the map, yani unaiachia map yenyewe itafute hapo ambapo Ninapoishi kwa mfano sema labda hapa naishi Mipango, chuo cha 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 Mipango mfano naonekana hiyo neno chuo cha Mipango inaitwa Institute of Rural Development Mipango hapo. Kwa mfano ndipo hapo unasema hapo ndo unapoishi wewe, basi una set hivi. Unapofanya kazi labda tuseme unafanya kazi Shabiby Petrol Station. Sema Shabiby Petrol Station, una select pale Shabiby Petrol Station ndio sehemu yako unaofanya kazi. Kwa hiyo umeset hizo lebo zipo kabisa, lakini unaweza ukaamua uadi another label, add another label, labda una biashara biashara yako labda iko Makuru, Makuru pale, Makuru ndio biashara yako ilipo, umepa select hapo, basi una set. Ukishapapata ukisha save hivyo unakwenda inaonekana Makuru kama imeshindwa kuinotice. Sasa Makuru Dodoma hii sasa, hii Makuru Dodoma inaonekana Makuru ziko sehemu nyingi. Makuru hapa panaitwa Makuru Pharmacy Dodoma, labda tuseme nataka kuadi hiyo lebo. Sasa hapo ndio ilipo biashara yako labda, kwa hiyo utaandika hapo ni nini, labda utaandika hapo ni business, hapo ndio ilipo business yako. Kwa hiyo una create, unaweza ukaweka address, unaweza ukaweka vitu vya namna hiyo ukaseti, au ukasema tu this is just a label, ukaiclick. Kwa hiyo umeona umeadi another label. Sasa hii matumizi yake yakoje? Matumizi yake yako hapa. Kwa mfano unataka kwenda sehemu fulani, tuseme mimi nataka kwenda labda BP hapo Dodoma, tulipotoka kupangalia BP Dodoma, sawa. Lakini unataka kujua kufika BP kutokea wapi? Unasema nataka kutokea labda home. Kwa hiyo unaenda tena upande wa kushoto chini hapo palipoandikwa directions, ukipabonyeza itakwambia uchague your location, yani unapotokea. Ukibonyeza hapo palipoandikwa your location, basi unasema labda kutoka home, ambao home yako labda ni Mipango hapo, ndio. Kwa hiyo ukisearch itakuonyesha direction, itakuonyesha direction kutoka hapo BP kwenda home kwako kuna umbali kiasi gani. Kama hapo inaonekana ni kilomita 1.2 ambao ni kama dakika 3 hivi kufika kwa gari. Kama unatembea kwa mguu basi ni kama dakika 11, ni mita njia ya mguu ni mita 900. Umeona eh? Na hizi ndio steps ambazo unaweza ukawa unazifuata ukiwa unafanya nini, unatembea. Basi nashukuru sana kwa kutufuatilia chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Usisahau kusubscribe, cha muhimu kabisa share na watu wengine, waambie wasubscribe ili wapate mambo mengi mazuri ambayo tunawaletea kwenye.